الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أتم سبحانه وتعالى لنا الدين وجعل أمتنا أمة الإسلام خير أمة، فله الحمد تبارك وتعالى أولا وآخرا، وله الشكر ظاهرا وباطنا على نعمه الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فعن طارق ابن عبد الله المحاربي رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في سوق ذي المجاز يدعو الناس بأعلى صوته ويقول: يا أيها الناس، يا أيها الناس، قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. ورجل يتبعه بالحجارة ويقول: يا أيها الناس، لا تطيعوه فإنه كذاب. Ndugu zangu katika iman, unwan ya kikao chetu kwenye madakika tutakayokuwa pamoja ni juu ya kalima ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hii kalima anaifungamanisha na kufaulu kwa mu'min, kufaulu kikweli kwenye hii dunia na kesho akhira. Kwenye hadith ya Tariq ibn Abdullah radhiyallahu anhu asema, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ndani ya soko. Anafanya nini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya soko? Ndugu zangu katika iman, asema nilimuona akiwa amenyanyua sauti yake akitarajia anayotaka kuwaambia watu ndani ya hiyo soko kwa sauti yake, akiwa ameiinua sauti akitarajia aliye karibu na yeye na aliye hata mbali na yeye aweze kusikia ujumbe muhimu anaofikishia umma, ujumbe ambao ndani yake kuna kufaulu kwetu. Ndugu zangu katika imani, anainua sauti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya soko na kuwanadia watu na kuwaita, huku akiwaambia, ya ayuhan nas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah, jisalimisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kubalini hii kalima mkiwa munaifanyia kazi na kuipatia haki yake, kalimatu at-tauhid wa kalimatu la ilaha illa Allah. Kwani kwa hii kalima asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuflihu, mutaweza kufaulu. Kufaulu kwetu anafungamanisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na hii kalimatu at-tauhid. Akiwa anafanya hili Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaita watu katika al-falah, alhaqiqi, kufaulu kikweli kwa kila binadamu kwenye hii ardhi. Bwana mmoja mwingine naye anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam nyuma, huku akiwa anamrushia mawe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akitaka kumuudhi, akitaka message ya kupelekea watu wasifaulu isiweze kufikia watu, anamrushia mawe kutaka kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha yeye pia ananadi kwa watu. Mtume ananadi akisema, ya ayuhan nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Bwana huyu vile vile naye ananadi. Huyu anaita watu katika falah, tusikize na huyu anaita watu katika njia gani? Huyu bwana anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, la tuti'uhu, musimsikize huyu bwana, musimtii huyu bwana, musimpatie umuhimu anayeyazungumza. Fa innahu kadhab, kwani haya anayowaambia ni ya uongo na yeye ni muongo na madai yake yote ni ya uongo. Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaongoza watu katika alfalah, na huyu anaongoza watu wapi? Wapi ndugu zangu katika imani? Naam, anaongoza watu wapi? Ila alhalak, anaongoza watu katika mangamivu. Ayuha almu'minun, kwenye hii hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kupitia kalima ya at-tauhid na kalima ya la ilaha illa Allah amefungamanisha kufaulu kwa mwanadamu kwa hii kalima, kalima ambayo ni kalimatu at-tauhid. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah akiipatia uzito kalimatu at-tauhid na kalima hii ya la ilaha illa Allah, anasema Sufyan ibn Uyayna, ma an'ama Allah subhanahu wa ta'ala ni'matan afdala min an 'arrafahum an la ilaha illa Allah. Asema Sufyan ibn Uyayna, hakuna neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuneemesha nayo waja wake, neema kubwa kama kuwajulisha hii la ilaha illa Allah. Hakuna neema kama hii, hakuna neema kama neema ya tauhid, ndugu zangu katika imani. Hakuna neema kama mwanadamu kwenye hii dunia kuwa Muislamu na kukujuza Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam, ni neema. Kalima hii kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ammi yake Abu Talib alishindwa kutamka kalima hii na kuingia katika hii dini adhim. Kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akitarajia kwa ammi yake na kipenzi chake ambaye amekuwa sababu, huyu ammi yake Abu Talib amekuwa sababu ya hata sisi kufikiwa na hii kalima ya la ilaha illa Allah. Alimhami na kumlinda na kumchunga na kuhakikisha kalima ya tauhid inafikia watu, lakini yeye hakuafikiwa na hii neema. Katika maneno yake maarufu Abu Talib akibainisha namna alivyomnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, Moja katika maneno ya shairi yasema Abu Talib, wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Anaapa akisema lan yasilu ilayka ya Muhammad, hawa wanaotaka kukuudhi ati usifikishe kalima hii ya la ilaha illa Allah wa kalimatu tauhid na kukupangia njama, lan yasilu ilaik, hawawezi kukufikia, hawawezi kukudhuru, hatta uwassada fi turabi dafina, mpaka niwekwe kwenye kaburi na nifinikwe na michanga. Bimaana hawawezi kukudhuru madamu niko hai. Huyu anayezungumza maneno haya hakuwafikiwa na hii neema ambayo tuko ndani yake, ndugu zangu katika imani. Fa afdalu neema tulioneemeshwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wahisi uko kwenye neema ndugu yangu katika imani? Wahisi kweli uko kwenye neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuchagua, kukufanya Muislamu na ukawa na la ilaha illa Allah? Ama unaona ni mujarrad kalima ndogo tu, kalima ambayo yoyote anaweza kuitamka? Kalima hii ya la ilaha illa Allah, ndugu zangu katika iman, ni kalima ambayo itaweza kutuokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hii kalima la ilaha illa Allah. Kwenye hadith ya Amr au Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu asema, akisimulia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, يقول عليه الصلاة والسلام إن الله، حقيقة يا الله سبحانه وتعالى، سيخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam akibainisha ukubwa na uzito wa kalima hii ya la ilaha illa Allah aliyotuneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa mmoja katika waumini mbele za watu, kisha huyu atakayetolewa mbele za watu, fayunsharu alayhi 99 sijilla, atawekewa mbele yake huyu ambaye atatolewa mbele za watu siku ya Kiyama 99 sijilla, madaftari 99, na kila daftari urefu wake ni urefu wa mwisho ya sehemu macho yako inaweza kuona. Madaftari ngapi? 99. Kila daftari urefu wake na ukubwa wake ni sehemu mwisho macho yako inaweza kuona. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwonyesha huyu mu'min daftari yake na kuona matendo yake aliyofanya kwenye hii dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza, atunkiru shay'an min hadha, haya yaliyomo katika daftari yako, matendo uliyoyafanya kwenye hii dunia, atunkiru shay'an min hadha, kuna lolote katika tuliyoyaandika kwenye madaftari yako haya 99, ipo jambo hata moja unayekataa katika aliyoandikwa hapa? Atamuuliza tena Allah subhanahu wa ta'ala, adhalamaka katabati alhafidhun, hivyo wamekudhulumu niliowakilisha katika malaika katika kuandika madhambi yako, je, wamekudhulumu? Maswali mawili anaulizwa huyu mu'min baada ya kuonyeshwa madaftari yake 99 ya a'mal aliyoyachuma kwenye hii dunia. Atajibu huyu mu'min akisema, la ya Rabb, sijadhulumiwa na malaika. Yote yaliyomo ndani ya madaftari haya 99 ni yale yale niliyoyafanya kwenye hii dunia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza huyu mu'min, afalaka udhrun, uko na udhuru au hasana, au uko na jema ambayo utataka kujitetea nayo? Ako mbele za watu, ndugu zangu katika imani, matendo yake yamewekwa mbele yake, anaulizwa kama yuko na udhur, kama yuko na jambo anaweza kujitetea nayo. Atasema huyo mu'min, la ya Rabb, sina udhuru Mola wangu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akibainisha ukubwa wa kalima hii ya la ilaha illa Allah, akibainisha hii neema ambayo tuko ndani yake, ndugu zangu katika imani. Mbele ya huyo mu'min madaftari 99 ya matendo aliyoyafanya kwenye hii dunia, katika madhambi, katika maasi, katika kwenda kinyume na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madaftari 99 yako mbele yake, na anasema sina udhur Mola wangu. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, bala inna laka indana hasana, hakika kuna jema tumekuhifadhia kwetu sisi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, fa innahu la dhulma al-yawm, kwani siku ya leo hakuna dhulma, mambo iko wazi, matendo yako umeyashuhudia mwenyewe na umesema hauna udhuru. Lakini Allah anamwambia iko jema ambayo itaweza kukusaidia, iko kitu ambayo itaweza kukuokoa katika kisimamo hiki kizito. Ni nini kitamwokoa ndugu zangu katika imani? Allah subhanahu wa ta'ala asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayakhruju lahu bitaqa, itatolewa karatasi. Katika hii karatasi imeandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Matendo yake yako mbele yake, madaftari yake anayashuhudia mwenyewe huyu mu'min mbele yake. Hana udhur, hana njia ya kuokoka, hana usaidizi. Angalia ni kitu gani kinamsaidia huyu mu'min. Itatolewa karatasi ambayo kwenye hii karatasi imeandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ay, kwenye hii karatasi imeandikwa kalimatu at-tauhid. Huyu mu'min atashangaa, kaif madaftari 99 mbele yangu, matendo yangu haya nimeyafanya sio mazuri, kwa karatasi ndogo ambayo imeandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Atashangaa huyu mu'min aseme, Ma hadhihi albitaqa ma'a hadhihi as-sijillat, kaif? Madaftari yangu yote haya 99 na karatasi moja ndogo yenye maneno madogo, vipi haya yataweza kuja katika mizan? Allah subhanahu wa ta'ala ataweka matendo yake yote katika sehemu moja kwenye mizan, madaftari 99 yaliyobeba a'mal za huyu mu'min, kisha sehemu ya pili katika mizan iwekwe hii bitaqa, karatasi ambayo imeandikwa kalimatu at-tauhid. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii kalima ya la ilaha illa Allah, hii kalima iliyoandikwa kwenye kikaratasi itashinda uzito madaftari 99 ambayo kila daftari urefu wake ni sehemu mwisho macho yako inawezaona. Yote haya madaftari yatashindwa uzito na kikaratasi ambacho kimeandikwa kalima ya la ilaha illa Allah, kalima ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Innaha kalima, ndugu zangu katika imani, ni kalima ndogo, ni kalima nyepesi, ni kalima ambayo ndugu zangu katika iman mtu anaweza kuiona haina ukubwa, haina uzito, bal Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha kwenye hii hadith madaftari 99 na uzito wake kwa karatasi moja ndogo nyepesi iliyoandikwa kalima ya at-tauhid. Ayuha almu'minun, kutoka kwenye hadith ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Musa alayhi salam anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih. Ya Rabb, naomba unipatie ilmu, naomba unifundishe kitu ambacho kwa hii kitu nitaweza kukutaja kwa wingi, na kupitia hili utakalonifundisha nitaweza kukuomba nayo wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia Musa, ya Musa, qul la ilaha illa Allah. Wataka nikupatie ilmu, nikufundishe juu ya kitu ambayo utanikumbuka nayo mara kwa mara na utaniomba nayo hiyo kitu. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala Musa, hiyo kitu unayoitaka sema la ilaha illa Allah. Hiyo ilmu unayoitaka kunikumbuka nayo na kuniomba nayo ni hii kalima ya la ilaha illa Allah. Musa alayhi salam atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, kullu ibadika yaquluna hadha, ewe Mola wangu, hakika ya waja wako wote wanasema maneno haya, wanasema hii kalima ya la ilaha illa Allah. Ni kama Musa alitaka apewe dua ambayo itakuwa ni khas kwake yeye, ama dua tofauti ambayo haijui Musa, ikiwa ni ilmu geni amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akibainisha ukubwa na uzito wa kalima hii ya la ilaha illa Allah, anamwambia ya Musa, ewe Musa, lau anna as-samawati as-sab', lau mbingu saba Waamiruhunna ghairi, na yote yaliyomo katika hizi mbingu saba na wote waliomo katika mbingu saba, kutoka ya kwanza mpaka ya pili kuelekea mbingu ya saba, wote waliomo na yote yaliyomo katika mbingu saba isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aradhina as-sab', na ardhi saba yote, fi kiffa, iwekwe sehemu moja katika mizan. Wala ilaha illa Allah fi kiffa, na la ilaha illa Allah iwekwe sehemu ya pili katika mizan. Bimaana katika mizan sehemu moja inawekwa mbingu saba na yote yaliyomo ndani, na ardhi saba na yote yaliyomo ndani kwenye sehemu moja katika mizan. Kisha la ilaha illa Allah inawekwa katika sehemu ya pili ya mizan. Yaqulu alayhi salatu wassalam, malat bihinna la ilaha illa Allah, akieleza maneno ya Allah kubainisha ukubwa na uzito wa kalima hii ya la ilaha illa Allah aliyotuneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Lau hatta mbingu saba na yaliyomo ndani ya mbingu na ardhi saba iwekwe sehemu moja katika mizan, na la ilaha illa Allah sehemu ya pili katika mizan, malat bihinna la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah itaweza kushinda katika mizan kuliko mbingu saba na yote yaliyomo ndani ya mbingu saba na ardhi saba na yote yaliyomo katika hii ardhi. Kwa kalima ya la ilaha illa Allah, ndugu zangu katika iman, tunaona uzito wa hii kalima, tunaona ukubwa wa hii kalima ambayo ametuneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na sisi kumuuliza wengi wetu, ndugu zangu katika iman, kwa fadhila nyingi za Allah na neema nyingi za Allah kwetu sisi, katupatia neema hii ya Uislamu pasi na sisi kumuuliza. Kajalia tumezaliwa na hii kalima ya la ilaha illa Allah. Twaona ukubwa wa hii kalima, twaona uzito wa hii kalima, ndugu zangu katika iman. Bal hii kalima ya la ilaha illa Allah, ndugu zangu katika iman, sio mujarrad kalima, sio kalima kama wengi ya watu wanavyoidhania. Kalimatu tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah, wengi wanaichukulia hiya mujarrad kalima, bali hii kalima, ndugu zangu katika iman, imeweza kubadilisha hali ya umma biakmaliha, iliweza kubadilisha hali ya umma, hali ya watu, hali ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hii kalima ambayo uko nayo ndugu yangu katika iman, imeweza kuwatoa masahaba wa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwenye shirk na kuwapelekea katika tauhid, kuwatoa katika giza na kuwapeleka katika mwangaza, kuwatoa katika upotofu na kuwapelekea katika uongofu. Naam, ndugu zangu katika iman, kalima hii ndogo imeweza kubadilisha hali ya umma. Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu abainisha juu ya haya maneno yangu ya kwamba si mujarrad kalima, bal ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaneemesha nayo Na kubadilisha hali yao kutoka kwenye kuwa kwenye hali mbaya na kuboreka hali yao kwa hii neema na hii kalima ya la ilaha illa Allah. Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akiwa amesimama mbele ya Malik An-Najashi anabainisha la ilaha illa Allah ni kazi gani imefanya kwenye maisha yao. La ilaha illa Allah vipi imeweza kubadilisha maisha yao. Yaqulu Jaafar, akimwambia Malik An-Najashi, ya ayuha al-Malik, ewe mfalme An-Najashi, kunna qauman ahla jahiliya, tulikuwa sisi ni watu qabla al-Islam na'budu al-asnam, tukiabudu masanamu ambao tumewatengeza sisi wenyewe kwa mikono yetu. Wanakulu al-maita, katika ulaji tulikuwa hatujali hata mnyama aliyekufa ambaye hajachinjwa kisheria amekufa, tulikuwa tukimla. Kisha asema hii ndio ilikuwa hali yetu. Wanatil fawahish, tukiyafanya machafu kwa sampuli zote. Wanaqta'u al-arham, na tulikuwa ni watu ambao tunakata vizazi, hatuna dini, hatuna mwongozo, hatuna at-tauhid, hatuna wa kutuongoza katika njia ya sawa, tunakata kizazi. Wanusiul jiwar, mambo ya majirani hatuna mwelekeo, hatuna mwongozo, tukikatana majirani, tukifanyiana uovu na majirani zetu. Wayakulu alqawiyu minna adh-dha'if, aliye na nguvu alikuwa anakula mali ya aliye dhaif. Hii ndio ilikuwa hali yetu, asema An-Najash, anasema Jaafar ibn Abi Talib kumwambia An-Najash, hii ndio ilikuwa hali yetu, tulikuwa tumezama katika giza. Angalia tauhid na hii dini adhim, namna iliweza kubadilisha maisha ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Jaafar, tulikuwa katika hii giza, fakunna ala dhalika, tulikuwa katika hii hali, hatta ba'atha Allahu ilaina rasula, tulikuwa katika hii hali ya giza mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipotutumilizia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fada'ana, akatuita na akatulingania ila Allahi azza wa jal linuwahidahu wa na'budah, mpaka akaja Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuita katika tauhid, akatuita katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hapo ndipo tuliona mwangaza, asema Jaafar ibn Abi Talib. Ndugu zangu katika iman, la ilaha illa Allah si mujarrad kalima. Ndugu zangu katika iman, ni kalima ambayo kama nilivyoishiria mwanzo wa mazungumzo yangu, hadith ya Tariq ibn Abdullah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwenye soko na kubainisha uzito wa hii kalima na kazi gani inaweza kumfanyia mu'min hii kalima. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Falfalah ni iwapo sisi ndugu zangu katika iman tutashikamana na hii kalima ya la ilaha illa Allah, kalimatu At-tauhid. Hii kalima sio mujarrad mtu kutamka, si mujarrad mtu kuijua, haitoshi hiyo. Hii kalimatu tauhid, ndugu zangu, inahitaji kusomwa, inahitaji kufanyiwa kazi. Wanahitaji waumini kuisoma dini yao na kuihifadhi hii kalima ya la ilaha illa Allah, na kwenda mbio usiku na mchana kulazimiana na hii kalima ili uondoke kwenye hii dunia na kalima hii na neema hii aliyotuneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Inahitaji kusomwa hii kalima, inahitaji kusomwa at-tauhid, ndugu zangu katika iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye ahadith zake nyingi akionyesha umuhimu wa waumini kuisoma dini yao na kuifanyia kazi elimu wanaisoma ya dini yao kutoka kwenye tauhid na mengi katika dini yao. Yaqulu alayhi salatu wassalam, inna min ashrati as-sa'a, katika dalili za kusimama qiyama, an yurfa'a al-ilm, ni elimu kupotea baina ya watu, wayathbuta al-jahl au wayathbutu al-jahl, na watu kutoijua dini yao kuenea katika jamii, kuenea baina ya Waislamu, kuenea kwenye manyumba ambayo ndani ya hizo nyumba wapo watu wanaoitwa Muhammad, wapo wanaoitwa Ali, wapo wanaoitwa Abdurrahman, wapo wanaoitwa kina Aisha na Fatma. Naam, Waislamu wapo kwenye majumba yao, lakini asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jahal katika environment na jamii ya Kiislamu itaenea. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuenea kwa jahl baina ya Waislamu ni kwamba hata hii neema walio ndani yake watashindwa kuiona uzito wake, watashindwa kuipatia haki yake. Naam, ndugu zangu katika iman, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile kutoka kwa hadith ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, يقول عليه الصلاة والسلام يدرس الإسلام, hii dini ya Uislamu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yudras, itaweza kupotea, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama yudrasu washyu thawb, itaweza kupotea ilm ya dini yao, ilm juu ya tauhidi yao baina yao, kama yudrasu washyu thawb, kama vile mapambo yanavyoweza kupotea katika nguo. Mapambo katika nguo kila ikifuliwa yanapungua mapambo yale katika nguo. Huu ndo mfano anaotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika jamii ambayo kuna Waislamu, Uislamu wao utapotea kidogo kidogo, elimu juu ya dini yao itapotea kidogo kidogo, elimu juu ya at-tauhid itapotea kidogo kidogo, kama vile inapungua na kupotea mapambo katika nguo ya mtu anayoivaa. Tutasimamia hapa na tutaendelea baada al-adhan insha Allah. Naam, ndugu zangu katika iman, tukiendelea Katika kuhimizana kwenye hii neema ambayo tuko ndani yake, neema ya la ilaha illa Allah, na kwamba hii neema inahitaji waumini waipatie haki yake katika kuisoma dini yao, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza na kutuwekea wazi namna ya hali itakavyokuwa katika jambo ya watu kulazimiana na kuijua dini yao. Kwenye hadithi niliyoishiria ya Al-Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akieleza namna ya Uislamu itakavyopotea katika jamii baina ya watu, na kupotea jambo la al-ilm na watu kuijua dini yao, ameifananisha na mapambo ya nguo kama inavyoweza kupotea. Fahakadha dini ya Waislamu itapotea kwa hii namna. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta la yudra, mpaka itafikia watu hali hawajui ma salatun, sala ni nini, wala nusukun, wala haji ni nini, wala siyamun, wala siyam ni nini, wala sadaqa, hatta sadaqa watu watakuwa hawajui ni nini. Hii ndiyo itakuwa hali ya watu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hali ya kusikitisha na kutisha, ndugu zangu katika iman, inafaa iingize katika nyoyo ya kila mu'min raghba ya kutaka kuijua dini yake, ya kutaka kuisoma dini yake, kwani kwa elimu ya dini utaweza kuihifadhi hii kalima ya la ilaha illa Allah na uthubutu ndani yake, na utakuwa na yaqeen juu ya hii kalima ambayo kakuneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia ndugu zangu katika iman, hadith ambayo ni ya kusisimua ndugu zangu, na ni hadith yenye kuonyesha ukubwa na umuhimu wa kila Muislamu jambo zima la kuijua dini yake na kuisoma dini yake. Al-ilm itakusaidia ndugu yangu kuthubutu katika dini yako, kupambana na fitan za ashahawat washubuhat, fitna zote kwa ujumla. Bililm utaweza kupambana nazo, utaweza kubakia katika haki kwa elimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadith ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema, yakhruju ad-dajjal, wakati Dajjal atakapojitokeza, ambaye Dajjal ndugu zangu katika iman anahitaji kusomwa, anahitaji kujulikana, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam kaeka wazi juu ya hali ya Dajjal, yupo na atakuja kujitokeza, na wengi watakaomwamini ad-Dajjal ni wanawake na watoto wadogo. Na njia katika njia ya kupambana na fitani hii adhima ya ad-Dajjal ni kupitia elimu ya dini yako. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atajitokeza ad-Dajjal, lakini wakati atakaojitokeza yatawajjahu qibalahu, ataelekea kwa huyu Dajjal mu'min, ataenda mu'min kwa huyu Dajjal, fayatalaqahu almasalih, atapambana na walinzi wa Dajjal.
Angalia hali ya huyu mu'min na yatakayotokea kwa huyu mu'min. Atazuiliwa na walinzi wa Dajjal. Watamuuliza, ila aina ta'mid, wataka kwenda wapi wewe? Atawaambia hawa masalih, ila hadha alladhi kharaj, nataka kwenda kwa huyu ambaye kharaj, amejitokeza. Hawa masalih watamwambia huyu mu'min ambaye ataenda kwa Dajjal, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awama birabbina tu'min, hivi wewe huamini juu ya huyu Mungu wetu? Wakikusudia ad-Dajjal. Huyu mu'min atasema, ma birabbina khafa, Mola wangu sifa zake haijajificha. Ati mwaniuliza humwamini Mungu wetu? Naam, Mungu ambaye nayemjua mimi sifa zake haijajificha, iko wazi. Ayat nyingi zinakuonyesha, al-ayat al-kauniyya wa shar'iyya zote zinakuonyesha kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango wa tauhid ukiangalia wote, ayat juu ya Allah zipo wazi. Ma bi rabbina khafa, sifa za Mola wangu ziko kila mahali, ziko kila sehemu. Ma bi rabbina khafa. Watasema wale masalih, uqtuluhu, muweni huyu bwana. Mmoja wao atasema uqtuluhu. Wataanza kutofautiana baina yao, wakiambiana, hivi Mungu wetu hajatukataza kumuua mtu ila kwa ruhusa yake? Wataambiana naam. Watamchukua huyo mu'min waende naye kwa Dajjal. Atapelekwa huyo mu'min kwa Masihi Dajjal. Atakapokaribia na kumuona Masihi Dajjal, atasema huyo mu'min, ya ayuha nnas, enyi watu, hadha Dajjal, huyu ndiye Dajjal ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza. Baada ya kumwona atadhihirisha itikadi yake na imani yake juu ya Dajjal. Atakaposikia maneno haya Dajjal, atapeana amru ya kuuliwa huyo mu'min. Kisha baada ya kuuliwa atakatwa huyo mu'min sehemu mbili katika mwili wake na kugawanywa katika sehemu mbili. Kisha ad-Dajjal atapita katikati ya huyo mu'min, kisha amwangalie huyo mu'min na aseme qum, simama. Bimaana nimekufisha, sasa nakwambia qum, narudisha roho yako. Atasimama yule mu'min, kwani Masihi Dajjal katika fitna kubwa na mitihani kubwa aliyopewa ni uwezo wa kuweza kufufua mtu. Atamfufua huyu mu'min. Baada ya kumfufua atamuuliza huyu mu'min, wasemaje sasa? Nimekufisha, nimekuhuisha, wasemaje sasa kuhusu mimi? Hawa wenzako tayari wananiamini mimi ndiye Mungu wao. Ulikataa, nimekuthibitishia, nikachukua uhai wako kisha nikarudisha uhai wako. Sote twajua ndugu zangu katika iman, nani mwenye kutufisha? Man? Allah subhanahu wa ta'ala. Nani atakayerudisha roho zetu na kutufufua? Man? Allah subhanahu wa ta'ala. Masihi Dajjal anapewa hii nguvu na hii uwezo, anarudisha roho ya huyu mu'min, kisha anampatia mtihani huyu mu'min na kumfitinisha. Anamwambia, wasemaje sasa?
Yule mu'min atamwambia haijazidi kwangu mimi illa yaqin juu yako wewe kwamba wewe ndiye Almasih Alkadhab ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza juu ya hali yako. Ndugu zangu katika iman, huyu mu'min ambaye amekuwa na thabat, ameweza kushikilia imani yake, ameweza kusimama katika tauhidi yake baada ya fitna kubwa aliyoingizwa na Ad-Dajjal, kuthubutu katika dini yake na kuwa na yaqeen. Ni kitu gani kimemthibitisha? Esh, kitu gani? Kitu gani ndugu zangu katika iman? Al-ilm, kuwa na elimu ya dini yake ndiyo ilimthibitisha na kubakia katika yaqeen na iman aliyokuwa nayo, kwani aliisoma dini yake. Dalili ya kwamba mu'min huyu alikuwa ni mtu ameisoma dini yake iko wapi? Sehemu ya kwanza ni pindi alipoenda kwa Masihi Dajjal, anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ila aina ta'mid, wataka kwenda wapi? Madha qala hadha almu'min? Kwenye hadithi tulisoma mwanzo, qala ila hadha alladhi kharaj, naenda kwa huyu ambaye amejitokeza. Bimaana alikuwa amemsoma Masihi Dajjal, aliisoma dini yake na akajua huyu ni mtu ambaye hakuwa na amekuja. Ila hadha alladhi kharaj. Sehemu ya pili ya kuonyesha huyu mu'min kweli alikuwa ameisoma dini yake ni pindi walipomwambia awama birabbina tu'min, je, huamini ama humwamini huyu Mungu wetu? Madha qala hadha almu'min? Ma birabbina khafa, Mungu wangu sifa zake haijajificha. Bimaana alikuwa ameisoma dini yake, alikuwa anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, na haezi kufananishiwa Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote. Hii haikuja illa bililm, illa huyu mu'min alikuwa na elimu ya dini yake. Sehemu ya tatu na ya mwisho ni pindi roho yake ilipochukuliwa na kurudishwa na huyu Masihi Dajjal na kupewa mtihani mkubwa na kuonjwa na yaqini yake juu ya Allah. Alipoulizwa wasemaje sasa? Alilm, kuwa na elimu ya dini yake ndiyo iliyomsaidia huyu mu'min kuthibiti na kubakia katika hii dini adhim na kubakia katika hii neema ambayo aliyotuneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii neema inahitaji kusoma ndugu zangu katika imani. Huwezi kuihifadhi hii neema illa bililm, illa kwa kuisoma dini yako na kujua ni namna gani utabakia katika la ilaha illa Allah na uondoke katika hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala akiwa radhi na wewe bililm. Napenda kwa dakika chache zilizobaki, nadhani dakika 5, nimkaribishe ndugu yetu Muhammad aweze kutukumbusha insha Allah hata kwa jambo moja au hata kama atapendelea kutusalimia aweze kutusalimia insha Allah.